Jina naitwa Bwanali Kondowe Alan. Mimi ni msaidizi wa kisheria, kituo changu cha kazi ni Kabungu, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la msaada wa kisheria la wilaya ya Tanganyika linaloitwa Tuzungumze Usawa Paralegal Foundation. Leo hii nimeongozana na wasaidizi wa kisheria wenzangu kwenda katika shule za msingi na sekondari tatu katika kutoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia. Pamekuwepo na wimbi kubwa la ukatili katika maeneo yetu. Katika shule zetu za msingi na za sekondari kuna ukatili dhidi ya watoto upande mimba za utotoni, tuna ndoa za utotoni, lakini kutelekeza familia. Jambo hili tumeona tupite katika shule ili wanafunzi kwa pamoja waweze kutambua haki zao, wajibu wao, lakini pia kutambua na kutimiza ndoto zao ili wanapoanza shule mpaka kumaliza pasiwepo na kikwazo pa katikati cha kukatiza ndoto zao. Na kinachoweza kukatisha ndoto zao ni pamoja na vitendo vya kikatili ambavyo vitawaathiri vibaya sana. Kwa leo tumefanya ziara hiyo tukianzia shule ya msingi Ifukutwa, shule ya msingi Kabungu, tumekuja hapa shule ya msingi Ifukutwa, baadaye tunakwenda kumalizia sekondari ya Mpanda Ndogo kwa lengo hilo hilo kueneza elimu hiyo, lakini pia kuangalia magrupu ambayo tulianzisha ya GBV Champion. Tuna magrupu hayo katika kila shule, sasa tunaangalia uhai wake, jinsi anavyofanya kazi na kuyapa nguvu ya kutenda kazi. Hilo ndio kusudio la ziara yetu kwa siku ya leo.
Ni kipi ambacho mnadhani kipo kwenye jamii kwenye kuhusiana na masuala ya kisheria, uelewa?
Kimsingi jamii yetu kwa muda mrefu ilikuwa haijapata fursa ya uelewa wa kisheria na hasa katika kutafuta haki zao na kupata haki zao. Kwa hiyo tumeona ni vyema baada ya serikali kuanzisha huduma ya msaada wa kisheria na kutunga sheria namba 1 ya mwaka 2017 kwamba tuingie katika nguvu yote kutoa elimu katika jamii ili wanajamii wapate mwamko wa kujua haki zao na namna kujitetea. Lakini pia kuna wengine walikuwa hawaelewi nini cha kufanya, tuwasaidie kuona namna gani wanaweza kufika hatua ya mwisho ya kupata haki zao, na hasa katika vyombo vya kutoa haki kuanzia ngazi ya mtendaji wa kijiji, ngazi ya mwenyekiti wa kijiji na mabaraza ya kata, mahakamani na kadhalika. Kwa lengo kubwa ni kuamsha jamii kujua haki zao na kutambua namna gani ya kutafuta haki zao. Kumezuka utamaduni wa kipumbavu. Kumezuka utamaduni wa kipumbavu ambao unaamini kwamba mtu hawezi kufanikiwa bila kutumia ushirikina. Na ushirikina mkubwa ambao wamekuwa wakiutumia ni kutafuta viungo vya binadamu, aidha vya wazee, vikongwe, watu wenye ulemavu wa ngozi. Sasa katika kipindi cha uchaguzi mara nyingi vitendo hivi hujitokeza na dalili zimeanza kujitokeza. Tumeshaanza kusikia kwenye vyombo vya habari maeneo kama vile Simiyu, Bariadi huko mambo haya yamejitokeza. Sisi katika eneo letu tumeamua kuchukua nguvu kuelimisha jamii kwa kushirikiana na vyombo vingine ili wale wote watakaoingia katika chaguzi mbalimbali kuanzia mwaka huu chaguzi za mitaa na chaguzi zinazokuja mwakani 2025, kwamba ili uwe kiongozi usio kutumia ushirikina. Uongozi ni namna gani wewe unakubalika, namna gani unanadi sera zako za chama, namna gani utawatumikia wananchi. Lakini kinyume cha hapo ni kuingia katika vitendo vya ushirikina ambavyo vinapoteza haki za watu za kuishi, kwa sababu wanavunja misingi ya katiba ya nchi ya kukatisha uhai wa mtu. Kwa hiyo tunataka tufanye kila jitihada kwa kushirikiana na vyombo vingine kupinga na kutoa elimu dhidi ya unyanyasaji wa namna hiyo na kutumia ushirikina ili watu kupata nafasi za uongozi.
Unatoa wito gani kwa jamii, viongozi juu ya kulinda watu ambao wana ualbinizi?
Ni kwamba jamii ielewe kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi na ulemavu wengine wote ni binadamu wenye haki sawa za kuishi sawa na binadamu wengine. Wana haki ya kuishi. Ni jukumu letu wananchi wote kwa kushirikiana na asasi mbalimbali kuwalinda, kuwatetea na kutambua haki zao za msingi za kuishi. Na wazazi ambao wana watoto majumbani wenye ulemavu aina hiyo, tunatoa wito wa watoe wajitokeze kuenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya kutoa haki, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka shuleni kupata elimu pamoja na misingi ya afya bora kwa watoto wote wenye hali ya namna hiyo. Kimsingi tunaisisitiza jamii kujua namna kulinda haki za kila kundi bila kuathiri maisha yao.